Natokea Ubungo,
Unatokea Ubungo. Ubungo maeneo gani?
Riverside.
Ambapo ndo unaishi.
Ndiyo.
Unaishi na nani?
Naishi na rafiki yangu alinisaidia nikiwa mjamzito, baada ya mume wangu kunitelekeza nikiwa mjamzito, mpaka nimejifungua, nipo na rafiki yangu. Lakini sasa kutokana na changamoto za hapa na pale, rafiki yangu ameniambia kwamba kama sina uwezo kusaidiana naye pesa ya kulipa kodi, ama umeme, ama maji, nitafute pa kwenda, na mimi kwa sasa sina sehemu ya kwenda. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba mtu atakayeguswa aweze kunisaidia. Na kingine, mimi ni muimbaji wa gospel music, nina nyimbo zangu. Nilikuwa ninaomba atakayeguswa kuweza kunisaidia kurekodi nyimbo zangu ili na mimi nitimize ndoto zangu.
Huyo mwanaume ambaye amekutelekeza, awali mahusiano yenu yalikuwaje?
Tulikuwa tunaishi pamoja. Baada ya kuishi naye, alivyonipa ujauzito tu akakimbia akaniachia chumba. Sasa na mimi nilikuwa sina uwezo wa kulipa chumba, mwenye nyumba akaniambia niondoke, nikawa sina sehemu ya kukimbilia, ndo matatizo yangu yakaanzia hapo.
Wakati huo mlikuwa mnaishi wapi?
Tulikuwa tunaishi Ubungo, sehemu moja inaitwa Mwembeni. Yeah.
Ni mwanaume ambaye mlikutana baada ya muda gani ukapata ujauzito? Mlikutana vipi pia?
Huyu mwanaume nilianza kuishi naye tokea mwaka 2019, mwezi wa 11 ndo nilikuwa nakaa naye. Kwa hiyo nahisi nimekaa naye kama mwaka hivi. Na mimi alinitelekeza 2020 mwezi wa 4 mpaka leo.
Mwanaume anaitwa nani umesema?
Anaitwa Emmanuel Fredi Mgomba.
Fred Mgomba.
Ndiyo.
Ilikuwaje wakati unamwambia kwamba wewe ni mjamzito?
Nilipomwambia mimi ni mjamzito, tulienda pharmacy tukapima, akashuhudia kabisa mimi nina mimba, lakini hakuonekana kufurahi baada ya kupata taarifa hizo. Nikawa naendelea kukaa naye, akaanza kunifanyia vituko, mara kugombana, matatizo ni mengi yalikuwa ndani ya nyumba. Mwisho wa siku akaja na pikipiki tatu. Alivyokuja na pikipiki tatu, akabeba kitanda, akabeba kiti, akabeba na baadhi ya vitu akaondoka navyo.
Ulikuwa na ujauzito wa miezi mingapi hapo?
Hapo mimba yangu ilikuwa kama mwezi na nilitafuta kazi za ndani nikapata kwa baba mmoja hivi. Huyo baba nasikia alikuwa anafanya kazi serikalini, sijui alikuwa mwenyekiti. Huyo baba nilikuwa nafanya kazi za ndani kwake. Mwezi hata sijamaliza, lakini tulikubaliana awe ananilipa 50,000. Yule baba akaanza kunitongoza, akaniambia kwamba atanilea na mimba yangu, atanihudumia, nikilala naye atanipa mtaji wa milioni 2. Baada ya kukataa, yule baba akaanza kunifanyia visa, mara anakuja chumbani kwangu kunichungulia, nikienda bafuni anakuja kunichungulia. Nikaona huyu baba ipo siku atakuja kunibaka, bora niondoke. Baada ya kuondoka kwa huyo baba, nikawa sina sehemu ya kwenda. Nilikuwa na simu yangu ya smartphone. Nilivyoingia mtandaoni kule FB, nilikuwa natafuta baadhi ya watumishi wa Mungu waweze kunisaidia. Lakini nilifanikiwa kumpata mchungaji mmoja ambaye anakaa maeneo ya Chamanzi, akanielekeza kwake, akaniambia utakuja kukaa kwangu mpaka utakapojifungua. Nilivyoenda yule mchungaji akaniambia kwamba nimekaa naye kama wiki 2, mke wake akaanza kumfanyia visa. Umeniletea mke mwenzangu, tena ni mjamzito, nirudishe kwetu. Yule mchungaji akasema kuliko mimi ndoa yangu ivunjike, bora uondoke. Mimi nikawa sina sehemu ya kwenda, nikaondoka. Nilivyoondoka nikarudi sasa huku Ubungo. Nikawa naanza kulala majalalani, kwenye majani, mitaroni. Ndipo rafiki yangu akaniokota mimi, alikuwa ametoka baa, akanikuta mimi nimelala kwenye majani usiku nikiwa mjamzito.
Saa ngapi?
Ilikuwa mida ya saa 6 rafiki ya usiku,
Maeneo gani?
Unyamwezini.
Ni Ubungo huko.
Unyamwezini. Alivyoniokota akaniambia kwamba sio vizuri kulala hapa na mimba hii, unamuumiza mtoto. Twende nyumbani kwetu. Nikamwambia nyumbani kwenu mama yako hata kugombeza. Akaniambia hapana, we ni binadamu, Twende nyumbani kwetu ukalale, kesho asubuhi utatafuta ustaarabu mwingine. Nilivyoenda nyumbani kwao kweli nimelala na chakula akanipa, nikala nikaoga. Asubuhi kulivyokucha nikaondoka. Lakini alinipa namba zake za simu, akanipa na 3,000 ya kula. Akaniambia lolote litakalokupata naomba unipigie simu. Mimi nikampa, yeye akanipa namba zangu, nikamtumia meseji, akabaki na namba yangu. Usiku tena akanitafuta, akaniambia vipi, umepata kazi? Hapana. Umepata sehemu ya kulala? Hapana. Akaniambia sasa maisha hayo mpaka lini? Ndio rafiki yangu akanichukua, nikawa naanza kukaa naye.
Kwani huyo mwanaume alikuwa amekuoa kabisa au ilikuwaje?
Hakunioa, ni alinichukua tu nikawa nakaa naye. Kwa hiyo rafiki yangu alivyoguswa na matatizo yangu akanichukua mimi nikiwa mjamzito, akanisaidia mpaka nikajifungua. Lakini sasa kutokana na majukumu ya hapa na pale, rafiki yangu ameniambia kwamba kama sina uwezo kulipishana naye kodi, nitafute pa kwenda, kwa sababu mimi mwanangu wa usiku akilala nikizima taa analia. Kwa hiyo na taa ikikesha mimi naonekana namaliza umeme, kichota maji naonekana namaliza maji. Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo, yani inaonekana kama kanichoka sababu namtegemea yeye afu sina msaada wowote kwake. Kurudi nyumbani naweza nikasema kwamba sawa, naweza nikarudi nyumbani. Nikaenda msikitini kuomba msaada wa nauli, sababu nilikuwa sina hela. Msikitini wakachangishana pesa, yani msikitini wakachangishana na pesa ikapatikana shilingi 50,000. Mimi ndo nikatoka hapo nikalala ni kwa shehe mmoja, nikalala nyumbani kwake. Asubuhi akanisindikiza mpaka Ubungo, nikampanda basi kutokea pale Ubungo mpaka Arusha. Mama yangu mimi anakaa maeneo ya Mianzini. Nilipofika kwake alinipokea vizuri tu, nikawa nakaa naye vizuri. Lakini baada ya siku nikaona anabadilika, kucheka kumepungua, furaha imepungua, upendo umepungua. Lakini mimi sikujua ni nini na kwa nini anakuwa hivyo. Lakini kuna siku mimi mamangu akaniambia kwamba kuna kipindi alikuwa anagombana na mume wake huko ndani, lakini mimi sijajua alikuwa anagombana nini. Ila yeye alichoniambia kwamba mwanangu, naomba tutafute pa kwenda kwa sababu baba yako anaonesha kwamba hataki mtu hapa kwake. Vyakula vyake vinaisha humu ndani kwa sababu watoto wake hawakai kwenye hii nyumba. Watoto wake yani bora watoto wake kama wangekuwa wanakaa hapa na nyinyi mmekaa hapo hapo sawa, lakini sio, yani ni vigumu wewe na mdogo wako kukaa hapa kwa huyu baba alafu watoto wa huyu baba wanakaa nje, ni vigumu kuwapenda. Kwa hiyo mimi wewe nilikuwa ninaomba utafute pa kwenda, mimi nitatoa msaada wangu ukiwa nje ya nyumbani kwangu. Ndivyo alivyoniambia. Kwa hiyo tena na mimi nikawa sina tena msaada, sina sehemu ya kwenda. Ikabidi tena nipande basi kesho yake hiyo nirudi tena huku. Nilivyorudi huku nikafikia guest pale Riverside, nikalala, nikaanza sasa kuzunguka na barabara kama chizi. Nikaanza sasa kulala kwenye majani nini wapi wapi, na matatizo haya nimeshaenda hadi serikalini, lakini serikali naona imeshindwa kunisaidia. Polisi nimeshaenda, ustawi wa jamii nimeshaenda, serikali za mitaa nimeshaenda,
Ustawi wa jamii wapi ulienda?
makuburi nimeenda, wameshindwa, wamesema sisi hatuwezi kukamata mtu ambaye hajulikani halipo, na yani hatuna information zozote sehemu pa kumpatia, sisi hatuna sehemu ya kwenda. Ndo kama hivi leo na jirani tu wameamua kuniambia sasa utateseka na mtoto mpaka lini? Ndo wakatoa nauli wakanielekeza. Kwanza nitaka niende Wasafi, wakaniambia kule Wasafi utaenda kuchoreka tu, watakutumatuma kwenye TV hautasaidika. Hii mitaa sana wakanielekeza, wakaniambia kwamba ukitoka hapa kapande daladala. Nilishuka kwenye pikipiki, ambaye ukishuka kwenye pikipiki panda mwendo kasi.
Panda mwendo kasi, mwambie akushushie Moroko mwisho. Ukishuka Moroko mwisho, upande magari yanayokwenda Kawe, ushukie Clouds. Mimi kwa kweli nimeandika kwenye simu vituo vyote nilivyoelekezwa ili nisije nikapotea. Baada ya kufika hapa nikashuka. Nilipofika hapa getini nilikutana na watu wengi sana, lakini kuna dada mmoja aliniita, akanibeba mtoto wangu, akaanza kuniuliza maswali. Nikamwambia dada matatizo yangu hivi na hivi, akaniambia, huyo dada akaniambia ukiwa tayari kurudi nyumbani kwenu utaniambia. Nikamwambia sawa.
Arusha. Sawa. Tumeshafika tayari, kama hivi tunakusikiliza. Babako alisema.
Ehe,